Mzongo, lete mzongo, lete mzongo, lete mzungu. Ah, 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 ah. Oyo, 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 oyo. Wah.
Naona mzee unatetema.
Nashukuru Mungu, natetema, najidai kutetema kwa sababu Mayele katutetemesha na tumetetema namna hii. Hatuna shaka, hatuna hofu. Huyu wale kuja leo huyu, yani huu moto wa kifuu tu, sisi moto wa gesi tunauwasha kuanzia tarehe hiyo. Anayekuja mbele yetu si mwendo wa kuwachapa, na tutawachapa na tutawakanda kwa kwenda mbele. Huyu sio level yetu, ila anajipendekeza kwetu. Sisi hatuna mzungu, hatuna nani, tumewalaza mapema na wanaenda kulala na viatu uwanjani kwa hamna mtu hata mmoja. Walikuja na matokeo, walete Ponjolo sasa, sio mzungu, walete Ponjolo na Mwindi. Nasema walete Ponjolo na Mwindi kwamba wao hawatuwezi kwa lolote lile, hata ingekuwa saa 10 ya mchana tungewalaza mapema tu. Hii level nyingine wasije tena kucheza moto huu. Huu ni moto wa gesi. Hii ndio beauty, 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 beauty. Lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu. Ah.
Pamoja sana, pamoja sana.
Sio tena kazi, ongea.
Pamoja sana, pamoja sana.
Mzungu mbovu tu.
Mzungu, mzungu.
Yule kaliwa, yani wale wameliwa, wameuziwa pipi, kumbe kijiti ndani ya karatasi, ndani wameandikiwa pipi, kumbe sio pipi. Yule sio mchezaji, anazurura zurura tu kama ng'ombe anakwenda kula majani sokoni.
Yule mzungu.
Yule mzungu hana lolote, hana chochote.
Msebia, Msebia yule.
Msebia wapi yule fundi bomba tu katoka hapo nani hapo, katoka Dawasco hapo.
Walete mzungu.
Lete mzungu. Yule fundi bomba tu, hatuambii chochote. Lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu.
Hawakujua kwamba na sisi tuna mzungu wetu Haji Manara. Wao wamemtoa mbali wakati sisi tuko nayo na mzungu wetu wa humu ndani. Ndio maana tunawaambia walete mzungu wao yule.
Yule sio mzungu. Yule muuza karanga India. Yule ni mzungu. Mzungu gani yule? Amecheza mpira gani? Kalinyo alikuja hapa aliupiga mwingi, aliwapelekea moto wenyewe namjua. Yule mzungu gani? Yule Singida Big Star ndo mzungu mwenyewe. Yule Yanga tunamtaka yule aje hapa ashindane na huyu mzungu wa Simba, eti leta mzungu, leta mzungu. Mzungu gani yule? Sisi ndo tunataka kumleta mzungu.
Wana Simba.
Wana Simba, usilete hapa wana Simba. Sasa hizi wana Simba washalala. Washalala. Sasa hivi tuongelee Yanga. Yanga tuwapongeze viongozi wetu na mashabiki, tumekuja kwa wingi japokuwa msimu ule
Ndugu zangu kulialia sio vizuri.
Tumekuja uwanjani sisi wana Yanga hatukati tamaa. Kwenye bonanza tumefungwa, hatujafungwa. Tumefungwa lakini uwanjani tumekuja na tumejaza uwanja. Tumefungwa goli la kwanza, tumerudisha na tumeshinda. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji wetu, wamecheza vizuri. Hakuna cha mzungu, hakuna cha okra, hakuna cha sanko. Yanga oye, oye, kwa herini.
Asante.
M3 ni hatari babu. Fiston Mayele mzee pa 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 pa. Tunabonyeza alafu tunawakandia
na imani kwamba leo mtatetema.
Hawa wachumba tu kwetu, wachumba. Jamani mimi nasema hawa wachumba kwetu. Wakoje wakalale. Yaani wakoje wakalale, hii ndio Yanga. Yanga GSM mnyama mkali. Lete mzungu. Wamlete mzungu mwenyewe. Wamlete mzungu. Wamlete mzungu. Si ndio Yanga.
Bana, mzungu yuko wapi?
Usajili wa kimataifa. Mzungu yuko wapi?
Mzungu yuko wapi?
Jamani. Mimi nasema hivi. Napenda niseme hivi jamani, Chama yuko wapi? Chama mwenyewe yuko wapi? Where is biriani? Biriani liko wapi? Yanga wazee biriani. Ta, ta, ta. Kamba hiyo kamba tu. Jamani, where is biriani? Biriani liko wapi?
Hajaonekana leo.
Hazijaonekana.
Mlete mzungu.
Mlete mzungu, mzungu mwenyewe Pale stopa.
Mlete mzungu.
Stopa. Kuna stopa, kuna mastriker.
Oya babu, sikiliza.
Baba, unaiona hii baba?
Yanga kama Yanga sasa hivi
Baba hii unaiona? Hii huyu ndo Aziz Ki.
Tunawaomba.
Yaani maana yake Aziz Ki. Kwamba Aziz Ki. Tulia wewe. Tulia ni wachane. Baba, hii ndo Aziz Ki. Aziz Ki maana yake ni funguo wa maisha duniani. Ufunguo wa Yanga Afrika.
Kama sisi kama Yanga tumeonyesha ukubwa wetu. Sisi Yanga Afrika ni wakubwa, tumeonyesha ukubwa wetu.
Zake nitamsaidia kutubu. Namsaidia kutubu kabisa, nafunga kwa ajili ya Mayele.
Unamsaidia Mayele
kutubu dhambi zake. Yule kiama hapa Musa hapa Mayele. Mbinguni moja kwa moja anakaa.
Mayele.
Mayele. Mayele. Lete mzungu yo. Lete mzungu yo. Awe.
Mnamaliza mapema mzee.
Tuzungumze nini?
Sikiliza nikwambie.
Tuambie mwananchi.
Sisi kama Da Yanga Afrika siku zote tutabaki kuwa kama Da Yanga Afrika. Kelele nyingi, vitendo uwanjani. Tuna Aziz Ki, tuna Mayele. Kuna watu hawana akili wanasema Mayele sio mchezaji. Leo kazililisha kwamba yeye ni mchezaji, kawaweka kama kawaida na ataendelea kuwaweka Mayele. Mayele ni habari ya mjini. Na hapa hii ni mwanzo. Tutachukua vikombe vyote vitakavyosalia mbele. Na tunamleta yule mzungu yule. Wao sio wameleta zeruzeru. Sisi tunamleta mzungu kutoka kule kwa Mwigulu Nchemba, tunakuja kumleta hapa. Kama sio dirisha dogo, basi shughuli tunamaliza. Yule ni Mbrazili, atawamaliza. Kwa jina mimi
Hata yani hakuna mfanoe. Na sasa tunakuja kivingine. Usajili tuliofanya mwaka huu
Hakuna chezea.
Lete mzungu baba, lete mzungu. Ile Yanga. Lete mzungu. Lete mzungu. Lete mzungu. Ndio hii hapa. Walete mzungu wao sasa kama wanataka. Hii ndio klabu kubwa, hata kama wanatupinga hadharani, ila kiuhalisia hii ndio Yanga hii.
Mwambie mlete mzungu. Mwambie mlete mzungu.
Wana Simba.
Mlete mzungu.
Wana Simba.
Kaleta mzungu iko wapi?
Amemaliza.
Naona vile yale zile timu zilizokuwa zinapita pale uwanjani pale. Leo mmeona zile. Hasa ule ndo msimamo wa ligi utakavyokuwa. Vile vile ulivyosimama ndo utakavyokuwa hivyo hivyo. Wanakuambia siku zote mtoto akikuchezea sana mwache aingie usiku akilala, usiku akishalala piga viboko ipasavyo. Ndio kilichomkuta hapa. Huyo Inonga si Inonga, si Baka. Bora singemwita Baka. Umeona wangemwita mlamba nyasi. Kalambishwa nyasi mara ngapi? Kuna chenga moja alipiga huyu jamaa hapa. Kwa Kiingereza anaitwa Ki Aziz Ki. Alimpiga mtu inaitwa zaidi ya locomotive friend ile. Mtu akataka katika kiuno. Yanga bingwa msimu huu, hakuna target na Yanga.
Wewe ubingwa yani ndio tumeanza kutetea ngao ya hisani, inafuata kombe ndio tunachukua nani? Yani makombe yote matatu kama tena bora hata mwaka jana tulimwachia Mapinduzi. Safari hii hatumwachii hata Mapinduzi. Tunachukua yote. Umesikia? Star ni Nabi peke yake. Umesikia? Yani star ni Nabi. Yani wakae wajue kwamba wewe ukienda ukasajili mwalimu wa ajabu ajabu. Angalia kipindi cha kwanza Simba. Simba kipindi cha kwanza walikuwa wanatanua. Umeshaona wanatanua uwanja. Nabi akajua. Kipindi cha pili akafanya mabadiliko. Baada ya kufanya mabadiliko, umeona kilichotokea? Kwa hiyo mimi nataka nikuambie, Simba wasimtafute mchawi. Mwalimu walikuwa wanaongea sana tulivyofungwa na wale Vipers kwamba sisi tunaenda kupiga kwenye mshono. Sasa sisi tuna madaktari bingwa na daktari bingwa ni profesa, daktari bingwa ni Profesa Nabi. Na waambia hivi, na waambia hivi, walisema kwamba kwa sababu Mandonga ni shabiki wa Yanga basi watatufunga. Sasa leo hii wamepigwa, na sisi tutaendelea kumshabikia Mandonga na tutamtafutia mwalimu atapiga mtu kama ngoma.
Haya bwana.
Leta mzungu, leta mzungu.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Sho.
Sho.
Unyama mwingi.
Nyama kama kawaida.
Yanga.
Sasa leo mambo.
Jamani, unyama mwingi, yani nimefurahi sana. I'm so happy. Jamani, umemwona mtoto Aziz Ki, pasi za kimataifa. Eh? Unamwona Bernard Morrison, mnyama mkali.